بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. أورد الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى رواية عند النسائي، قال الإمام النسائي رحمه الله، وهكذا ابن ماجه: أخبرنا محمد بن عقيل، زاد ابن ماجه عبد الرحمن بن بشر قال: حدثنا علي بن الحسين بن واقد حدثني أبي يزيد وهو ابن أبي سعيد النحوي مولى قريش عن عكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم المدينة، alipofika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina, kanu min akhbathi nnasi kaila, walikuwa ni katika watu wachafu zaidi wa vipimo. Faanzala Allahu ta'ala, kateremsha Allah aliyekuwa ametukuka, wailul lilmutaffifin. Fahassanu alkaila ba'da dhalik, wakatengeza vipimo baada ya hapo. Naam, riwaya hii ametaja kadhalika al-Imam al-Wadi'i Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala katika Sahih al-Musnad fi asbab an-nuzul, kwamba hii ndio sababu ya kuteremka hii sura, hizi aya za hapo mwanzo. Na alipoitaja hii riwaya akasema ina mutabaat lihadha alhadith, mutabaat. Kisha mwishoni akasema wa hadhihi almutabaat tadullu ala thubut alhadith wallahu a'lam. Yani hadithi asli yake ina dhaifu, lakini ina mutabaat. Masala mutabaat tulisoma nini maana yake mutabaat katika darsa ya Nukhbatul Fikr, fayuraja'u insha Allah ta'ala. Hii ndio sababu ya kuteremka hizi ayat. Qala ta'ala: wailul lilmutaffifin. Alwail huwa alwa'd bilkhasarati walhalak, qala Ibn Kathir. Hapo chini wa'duhum bilkhasara walhalak wa huwa alwail. Lakini pia mbele huko ameeleza na mahala pia asema anna almurada min dhalik alhalak waddamar. Wail maana yake ni ahadi ya maangamivu na ahadi ya hasara, kwa maana wana maangamivu au wana adhabu, au maana yake maangamivu na hasara lilmutaffifin, iko kwa wale ambao wanaopunguza vipimo. Wailun alhalaku waddamar, maangamivu na hasara lilmutaffifin, kwa wale ambao wanapunguza vipimo. Qala Ibn Kathir: walmuradu bitatfif ha huna albakhs fi almikyal walmizan, ndio muradi wa at-tatfif. Almutaffifin, tatfif ni kupunguza kwenye ujazo na mizani. Imma bilizdiad in iktadha min an-nas, Ima kwa kutaka ziada akipimiwa na watu, wa imma binuksani inqadahu, au kupunguza akiwapimia. ولهذا فسر تعالى المطففين الذين وعدوا بالخسارة والهلاك وهو الويل بقوله الذين إذا اكتالوا على الناس أي من الناس يستوفون أي يأخذون حقهم بالوافي والزائد. Maana ni kwamba maneno haya yote Ibn Kathir yanaashiria kwamba kupunguza kwenye mizani, ima unapotaka wewe upimiwe unataka ziada, ukiwapimia wenzako unapunguza. Ndio maana akafasiri Allah hapa mbele alladhina idha ktalu, ambao wakitaka kupimiwa. Alladhina idha ktalu, ambao wakitaka kupimiwa. Ala nnasi ay minan nas, kutoka kwa watu. Alladhina idha ktalu, ambao wakitaka kupimiwa. Ala nnasi ay minan nas, kutoka kwa watu. Qala Ibn Kathir ya ala nnas ay minan nas, wakitaka kupimiwa na watu. Yastawfun ay ya'khudhuna haqqahum bilwafi wazaid, wanachukua haki zao sawa sawa na ziada. Yastawfun, wanachukua haki zao bilwafi sawa, wazaid. Qalahu alhafidh. Pia wanachukua sawa na ziada, wataka ziada wanapotaka kupimiwa na watu wengine, wanaongeza bwana, hiyo haitoshi bwana, lakini huyo ana duka. Wa idha kaluhum, lakini sasa wao wakiwapimia wao. Wa idha kaluhum, lakini wao wakiwapimia wao ujazo, au wazanuhu, au wakawapimia za mizani, yukhsirun, wanapunguza. Ay yunqisun, yukhsirun ay yunqisun, qala al-hafidh, wanapunguza. Kwa yote hii inaingia katika at-tatfif. Ndio haya maelezo aliyosoma hapa Ibn Kathir anasema al-muradu bit-tatfifi ha huna al-bakhsu fi al-mikyal wal-mizan imma bil-izdiyadi in iqtada min an-nas, ima kutaka ziada akichukua kwa watu, wa imma bin-nuqsani in qadahum, au kupunguza akiwapimia. Walihadha fasara ta'ala al-mutaffifina alladhina wa'adahum bil-khasar wal-halak, wa huwa al-wail biqawli ta'ala alladhina idha iktalu ala an-nas ay min an-nas yastawfun ay ya'khudhuna haqqahum bil-wafi waz-zaid, wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna ay yunqisun. Wanapowapimia wao wenzao vya ujazo au wazanuhum au vya mizani, yukhsirun, wanapunguza. Hapa mbele Ibn Kathir min babi alfaida ametaja maneno anasema waqad amara ta'ala bilwafa'i fil kayl wal mizan, na kwa hakika ameamuru Allah aliyekuwa ametukuka kufanya sawasawa kwenye ujazo na mizani. Faqala ta'ala wa awfu al-kayla idha kiltum wazinu bil qistas al-mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Al-Isra aya 35. Kwa hiyo fanyeni sawasawa ujazo mnapopima au mizani kwa uadilifu wa sawasawa, hiyo ndio kheri kwenu kuliko vingine na ndio bora zaidi tawili. Waqala ta'ala wa awfu al-kayla wal mizana bil qist, pimeni vizuri sawasawa ujazo na mizani kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha. Al-An'am aya 152. وقال تعالى وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. إن الرحمن آية 9. وأهلك الله قوم شعيب، na aliwaangamiza Allah qaumu, aliangamiza Allah subhanahu wa ta'ala qaumu ya Shuaib.
Wadammarahum ala ma kanu yabkhasuna an-nas, na akawaangamiza kwa sababu ya vile walivyokifanya kuwapunguzia watu katika mikiali wal mizani. Ukisoma suratu Hud kuanzia aya 84 mpaka 95, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha tukio hili kwa ufasaha zaidi. Kadhalika Al-Araf, suratu Al-Araf, lakini nataka nisome tu aya mbili. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, 84, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu wala tanqusu al-mikyala wal mizana inni arakum bikhairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Bali walingania swala la tauhidi na suala la kuwakataza wao kupunguza ujazo na mizani wakati wa kuwapimia watu, na wao walikuwa wakitaka ziada wakipimiwa. Wa ya qaumi awfu al-mikyala wal mizana bil qist wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, akamwambia enyi watu wangu, wekeni sawa sawa mikiali na mizani, uadilifu, msiwapunguzie watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msieneze katika ardhi ufisadi, hali ya kuwa ufisadi. Baqiyatullahi khairul lakum, baki ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoibakisha Allah ni kheri kwenu katika mali zenu mlizopewa. Hao walipewa neema wakawa na mali nyingi, kufanya biashara walikuwa. In kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh. Baadaye kabisa kwenye aya za mwisho mwisho za sheria hapo kuanzia 93 mpaka 94 sema ya qaumi malu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamun man yatihi adhabu yukhzihi wa man huwa kadhibun wartaqibu inni ma'akum raqib walamma jaa amruna najjayna shu'aiba, ilipokuja adhabu yetu tulimuokoa Shuaib walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa huruma kutoka kwetu sisi na rahma zetu. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, na ikawachukua wale ambao ukawachukua wale ambao wamedhulumu kwa shirki na kupunguza ujazo ukelele. Fa asbahu fi diyarihim jathimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan limadyana kama ba'idat Thamud, kama vile hawakuwepo. Kwa hiyo hizi aya hizi turaja insha Allah subhanahu wa ta'ala tafasiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi aliyotaja Ibn Majah, isoma hapo kwenye khutba ya Ijumaa, hadithi ya Abdullah ibn Umar ni khamsun bi khamsin, imetaja kipengele kimoja pale, walam yanqusu al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinin wa jawri as-sultan wa shiddatu al-mu'na, na watu hawatapunguza ujazo katika mizani au vibaba isipokuwa wataadhibiwa kwa ukame na njaa. Hii ni katika sababu pia, ima wanapopima, wanapotaka kupimiwa wataka ziada mfano wake. Ala kulli hal. Tayib, qala ta'ala ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani hao? Ala yadhunnu ulaika, je, hawadhani hao annahum mab'uthun, hakika wao watafufuliwa. Qala Ibn Kathir, ay ama yakhafu ulaika min al-ba'th wal-qiyam bayna yaday rabbil alamin, je, hawaogopi hao kufufuliwa na kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anafahamu saraira wa dhamaira, anafahamu siri na mambo yako kwenye dhamiri. Fi yawmin adhim alhawl kathir alfazi jalil alkhatar, siku nzito hii. Liyawmin adhim, katika siku adhim, siku kubwa. Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu. Yauma yaqumu an-nasu, siku ambayo watasimama watu Lirabbil alamin, mbele ya Mola na mlezi wa ulimwengu. Yauma yaqumu nnasu, siku ambayo watasimama watu. Anasema Ibn Kathir, ay yaqumuna hufatan uratan ghurla, watasimama wakiwa peku, hawajatahiriwa, hawana nguo. Watasimama hali ya kuwa ni hufaa, hawana viatu, ura, wakiwa uchi, ghurla, hawajatahiriwa. Fi mawqifin sa'b harijin dayiqin dhank ala almujrim, siku ambayo ni nzito, siku ya dhiki, hasa hasa kwa waovu walikuwa wakifanya hivyo. Wayakhshahu min amri llahi ta'ala ma tujizu alquwa wal hawas anhu, yatawafunika wao mambo ambayo mtu mwenye nguvu hawezi kupambana nayo. Kisha kataja riwaya yake. Kwa hiyo manake kama wanaendelea na hizi adhabu hawaogopi kwamba siku watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.